Rais wa Marekani ambaye amewataka wakazi wa Gaza waondolewe katika eneo hilo na kwamba wakaishi katika mataifa jirani kwa sababu anataka kujenga mji wa Gaza, na katika kile alichokisema kwamba anataka kuhakikisha Marekani inaidhibiti Gaza. Wakati huu ikulu ya White House inatoa taarifa kwamba Marekani haitatoa fedha zake kwa ajili ya kuijenga Gaza, bali tu itatumia wahisani, lakini pia itatumia wadau mbalimbali kwa ajili ya kuijenga Gaza. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba atawatumia washirika wa Washington katika Mashariki ya Kati kufadhili ujenzi wa Gaza, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt ambaye ameeleza hayo. Mnamo siku ya Jumanne, Trump alitangaza kwamba Marekani itatoa ukanda wa Gaza kusawazisha majengo yaliyoharibiwa katika vita kati ya Israel na Hamas na kugeuza eneo hilo kuwa eneo la watu wote katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa maana kila mtu atakuwa na haki ya kwenda kuishi katika eneo hilo. Licha ya kwamba kumekuwa na upinzani mkubwa kutoka katika mataifa ya Mashariki ya Kati, lakini pia na hata Hamas wenyewe wamesema kwamba hilo halitowezekana. Kadhalika na hata Umoja wa Mataifa kupitia Katibu Mkuu Antonio Guterres amemwambia Bwana Trump kwamba jambo hilo anapaswa kulipuuza mara moja na kwamba asithubutu kufanya hivyo. Sasa Trump alipoulizwa ikiwa angetuma wanajeshi wa Marekani kwenye eneo hilo, alisema atafanya kile kinachohitajika. Kiongozi huyo wa Marekani ameongeza kuwa Wapalestina wanapaswa kuhamishwa hadi katika majimbo ya karibu kwa gharama ya nchi jirani zenye utajiri mkubwa. Marekani haitalipia ujenzi wa Gaza, amesema msemaji wa White House Karoline Leavitt akiwaambia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano alipoulizwa maswali kuhusu pendekezo la rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Alisema zaidi kwamba utawala wake utashirikiana na washirika wetu katika eneo hili kujenga upya eneo la Gaza. Msemaji huyo alisema, akiongeza kuwa Trump bado hajajitolea kutuma wanajeshi wa Marekani huko Gaza licha ya kwamba kuna taarifa zilizoelezwa kwamba kuna wanajeshi ambao watatumwa huko katika Mashariki ya Kati, huku wengi wakisema kwamba ni kwa ajili ya mapambano dhidi ya kundi la Hamas na kwamba mpango ni kuhakikisha kundi la Hamas linapotezwa kabisa. Hata hivyo, aliulizwa pia kuhusu Marekani kama iko tayari kuwaondoa kwa nguvu wa Palestina kutoka katika eneo hilo, ambapo msemaji huyo alijibu, rais yuko tayari kuijenga upya Gaza kwa ajili ya Wapalestina na watu wote katika eneo hilo, watu wapenda amani ambao wanataka maendeleo ya kweli ya kiuchumi pamoja na fursa. Kuhusu iwapo watu wa Gaza wanaotaka kubaki kwenye ukanda huo wataruhusiwa kufanya hivyo, Leavitt alisema kuwa Rais Trump amejitolea kuijenga upya Gaza na atahamisha watu kwa muda wale walioko huko. Hata hivyo, Saudi Arabia imejibu mpango wa Trump wa kuchukua Gaza, ambapo imesema kwamba rais wa Marekani ambaye amesema kwamba atachukua nchi hiyo, huku raia wa Gaza wakitakiwa kuhama nchi yao kuelekea katika baadhi ya mataifa ya Kiarabu ikiwa ni pamoja na Misri na Jordan. Misri imelikataa kabisa jambo hilo. Hata hivyo, kwa upande wake mfalme wa Jordan Abdullah wa pili alizungumza kwa uthabiti dhidi ya majaribio yoyote ya kuwaondoa Wapalestina au kunyakua ardhi yao, kulingana na chapisho la mahakama ya kifalme ya Jordan ambayo ilichapishwa kwenye ukurasa wa X siku ya Jumatano. Wizara ya mambo ya nje ya Misri imesisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba Wapalestina wanasalia Gaza katika taarifa yake kwa vyombo vya habari siku ya Jumatano, ambapo ilisisitiza uungaji mkono wa Cairo wa kusitishwa kwa suluhu ya mataifa mawili. Hapo awali Saudi Arabia ilisisitiza kuwa haitarasimisha uhusiano na Israel hadi pale taifa la Palestina litakapotambuliwa rasmi na pande zote, ambapo ufalme huo unakataa bila shaka jaribio lolote la kuwaondoa watu wa Palestina kutoka katika ardhi yao, Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia ilisema katika taarifa yake. Basi mtazamaji, nawe pia unayo fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.